Watoto wangu, mbona siku hizi mmekawia sana bila kwenda kanisani? Alex, unafaa uende kanisani.
Mama, ukinipeanga tu hivi sadaka, nafika kwa maduka, nikiangalia tu hivi kwa sweet tena tamaa inanishika, naenda nanunua, naogopa hata kwenda kanisani.
Usiwe unakulia hiyo pesa.
Alex, na hiyo tabia yako unafaa uombe sana. Lakini ubadilike, ukipiga sadaka unajua ni vibaya.
Hiyo mwanze kwenda kanisani. Vile mi naona tu hapa, tusiposimama kwa imani hatutakuwa vizuri. Twende tu tukaombe kila siku na Mungu atusaidie.
Wanatupiga vita.
Hiyo vita tutashinda tu tukiwa tunaomba, Mungu anasimama na
Nataka tuombe.
Tunatakiwa tuombe sana.
sisi.
Alex, kwanza wewe omba sana wewe. Hizi tabia zako uko nazo hizi unafaa uombe sana.
Jumapili hii hakikisha kila mtu ameenda kanisani.
Nitaenda.
Yenye nakupea sadaka ni ya sadaka. Ukitaka ya switi unaniomba. Si ndio? Tangu hii Jumapili, kuanzia Jumapili hii niwe nakuona kila siku ukienda sadaka. Kila Jumapili.
Nitaenda mama kwa kanisa.
Na hata sisi tutajikasa kwa maombi. Unajua hapa
Na usikuwe unatudanganya unaenda kanisani alafu unafika kwa njia unarudi. Na by the way mom, Zaka amesema anaenda kufyeka huko chini.
ameenda huko huko chini, nilimwambia. Ona hajawahi rudi.
Hajarudi bado. Ako tu karibu kwa sababu ametoka kitambo.
Kama hata bado hajakunywa chai.
Aliambia Alex ampeleke akakataa.
Na wewe mbona Alex, wewe pia utakangi kwenda na mwenzako?
Mama, nafanya kazi ng'ombe, mbuzi, kufagia jikoni,
Hata kufyeka,
Alex, ushafagia jikoni?
kupanguza hii.
hata kupika pia unaanza, unafaa ujue.
Kucheza na familia. Hata baada ya mamake kuua baba bado.
Mimi naona kama tunafaa tuombe kwanza ndio tuingilie kazi ingine.
Alex atuombee. Alex atuombee.
Wacha niombe, mfunge macho tuombe.
Tena umenyamaza?
Naomba.
Tuombe.
Alex. Ah, sawa.
Funga macho tuombe.
Alex, wachanga msaa.
Nataka kucheza na familia.
Mama, acha niombe.
Mama, maombi yenu hii mnaomba kila siku haitusaidii.
Kwani unataka kutuchinja ama nini?
Sasa unataka tufanye nini?
Mnaomba na Oboga amepanga pale kunipiga mimi.
Kukupiga?
Kukupiga?
Madhe, hii maombi yenu mtaacha leo.
Hatuwezi kuacha maombi.
Sasa inatusaidiaje kwa hii familia?
Zaka.
Mungu atatusaidia tu.
Shida ni nini na Obogo anataka kukupiga?
Hatuwezi kuacha maombi.
Hapana. Toka nje twende. Toka.
Sasa twende wapi?
Madhe, Oboga amepanga kunipiga mimi.
Umekosa nini?
Sijui.
Ati kwa nini?
Wacha ende nikutane.
Sasa
Mara hii tunabeba panga.
Alex.
tena mmepigana hapa juzi tena.
Raundi hii ni panga.
Nyinyi mnataka kuniua hapa na stress.
Alex.
Oh, watoto hawezi kuwa hivyo.
Raundi hii ni panga.
Kupigana saa hii.
Alex, sasa unataka kwenda wapi wewe pia?
Toka, raundi hii ni panga. Tukuleta hapo ujinga, raundi hatutaki.
Aki Mungu. Ah.
Bogo.
Endo mpiga, anahitaji panga kupiga.
Bogo.
Wapoka.
Toka nje.
Toka.
Kaa chini.
Kati.
Kaa chini.
Wacha kunikalia, toka.
Bogo. Bogo.
Zack bwana, kuna nini?
Ai ai, una wewe wewe.
Mpango gani mko na mimi na Ojwang?
Hakuna kitu mimi nimepanga.
Ai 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 ai.
Nakuuliza mpango gani mko?
Zack, hakuna kitu mimi nimepanga. Ni Ojango amekuja hapa na Bobo.
Wewe utakula utongo, naona venye nachafuka unanyitangu wewe.
Ojango amekuja hapa watu wananiambia
Bogo.
Wewe.
story tu yetu bwana.
Hizi maneno ya familia umeanza kuingilia ndani, si ndio?
Hakuna kitu nimeingilia Zack, hakuna kitu mimi nimeingilia.
Wewe. Unataka kupiga zako wewe.
Sasa badala ya wewe tushirikiane na mimi,
Nataka piga huyu, piga huyu, mpige.
Hakuna kitu nimeingilia tafadhali, hakuna kitu
Piga huyu, piga huyu.
kaa chini, nimesema ukae chini,
nimeingilia.
Piga huyu zako, piga huyu jamaa.
usiamuke.
Mpige huyu, mpige.
So umesema nani wako na hiyo plan?
Akina Ojwang maybe ndo wanaweza kuwa wanataka kukupiga.
Wakina Ojwang nini na wewe ndio unataka kumpiga?
Zack, wewe ni brother yangu, mimi naweza aje kuwapiga Alex?
Wewe, wewe, wewe.
Lakini wewe Bogo.
Alex, hakuna, sina.
Wewe hii nywele yako tutakunyoa na panga.
Alex, achana naye, twende tafute Ojwang.
Tutakunyoa na panga wewe.
Zako, hakuna kitu mimi nimepanga.
Acha kuniongelesha, rudi kwa nyumba.
Dada. Twende nyumbani.
Ojwang. Unaenda wapi?
Tena sasa unanigeuka.
Nimekuuliza unaenda wapi?
Unanigeuka?
Rudi nyumbani. Pita uende nyumbani. Sawa? Usinifuate.
Zako atashinda tu amenitesa tesa hivi. Kwani dawa mama alinipatia ni kama isaidii. Huh? Zako anakuja hapa wanashinda wakinitesa tesa kila siku kila siku, wananipiga piga na kina Alex. Kwani kuna nini? Itabidi mimi nimejikakamua. Ah. Siku moja atajua tu mimi ni nani.
Bro, kwani unajiongesha peke yako?
Liz. Ni aje?
Poa.
Unasema aje?
Na naona tu umeanguka, kwani nini mbaya?
Ah, nimeteleza tu ile ya kibahati mbaya.
Oh. Nilikuwa tunatoka dukani na Sofia, tukakutana na Lex, amebeba panga, ametushtua, akachukua mkate akakula.
Alex, brother zako.
Eh. Eh.
Ah, huyo hana shida. Alafu leo si unaona kuna baridi, mvua imenyesha. Ama mtaniwekea maji nitaoga jioni, sawa?
Eh.
Maji moto. Alafu mama akikuja umwambie kuna story nime, sawa? Haya, bye.
Hey, Delila, ungekuwa ukichota uchafu hapo ukipeleka huko alafu si tufagifagia hapa.
Yeah. Sawa.
Sasa mnajua Jumapili kutakuwa na mkutano, si ndio? Sasa inatakana tujipange, tujue vile tutafanya hizi kazi. Ah, dada Viona, wewe unaona utaweza kazi gani hiyo siku?
Eh, mi nitasimamia tu kwenda maji.
Natumaini haitafika hiyo siku useme umelemewa. Kama utahitaji usaidizi utasema.
Ah, niko sawa kabisa.
Sawa, kama uko sawa, sijui na
Nitaosha tu vyombo.
uko sawa na kuosha vyombo.
Eh.
Sasa utakuwa unaenda maji ya jikoni na utaosha ya kuosha vyombo ukiletea huyu.
Sasa mimi dada Naomi nilikuwa naonelea kama naweza karibisha wageni hiyo siku.
Hiyo si mbaya. Kwanza hiyo ndio inakufaa.
Ni sawa.
Lakini peke yako ataweza?
Nitajaribu.
Tufagie fagie. Malize hapa tuende nyumbani. Oh, mchungaji. Malizieni hapo, acha nione pasta anakuja.
Sawa.
Na nyinyi mbona kila siku mchungaji anaita tu dada Naomi?
Nakwambia, lakini usijali.
Tutawajua, lazima tuwajue.
Alafu hiyo story pia nimesikia rafiki ya bibi ya pasta akiongelelea, lakini msijali, tutajua tu ukweli hivi tu karibuni.
Tutajua. Kila saa dada Naomi, dada Naomi.
Naomi na sisi wote ni waumini wa hii kanisa.
Pia mimi nataka niiteko tu. Hata sisi siku moja aiteko tu dada Maria amwambie.
Amwambie at least adiscuss vitu za kanisa, lakini msijali, tutawajua tu hivi karibuni. Wacha mi niende nimalizie kufanya nini, kuzoa zile vitu, alafu twende nyumbani tupange mpango wa, tukuje kesho tupange mpango wa kesho.
Sawa, tuende sawa.
Wewe mnafanya nini hapa? Mnafanya nini?
Tunafagia.
Wewe unamchafua nani?
Kwani wewe ni nani?
Hebu muangalie. Hivi unavyoniangalia hivi, haya mavazi unaweza kuyanunua?
Kwenda huko.
Mbona unafagilia watu uchafu?
Na wewe enda biashara imekuleta, hata hauna adabu.
Mtanifulia hizo nguo mnanichafulia hapa.
Hauna adabu.
Hebu angalia, toeni ujinga hapa nje.
Hii kiatu ya 100 ndio inatuambia.
Hebu nipatie hizi fagio kwanza sasa hivi.
Nini yenye imekuleta hapa?
Nipe hizi fagio hapa sasa hivi.
Hakuna.
Hebu angalia hawa wajinga. Nipe haraka. Angalie. Mnafanya nini hapa? Hebu tokeni nje.
Tupe vifagio tufagie. Ama ufagie.
Toka nje. Hebu waone hao.
Tufagie hapa.
Hii umbe yenu, hebu tokeni hapa.
Nini mbaya tena?
Kwanza tokeni hapa haraka.
Toka hapo, kwani kanisa ni yako?
Yaani dakika kidogo nimewaacha hapa tena kelele.
Hapana, wao nifagilia uchafu hapa sasa hivi.
Na si huyu mtu ndiye ameleta kanisa.
Ah, lakini si ni kanisa.
Ah ah, wananichafua hapa.
Ah, kuna kitu kama
Wananifulia
Hapana, kisa
hiyo.
nguo.
kidogo tu Nimeenda huko kurusha uchafu napata kelele.
Hapana. Hiyo haiwezekani hapa. Mbona ananichafua?
Hapana.
Kuna nini hapa?
Hapana dada.
Mbona makelele makelele kwa kanisa? Mmesahau mko kanisani. Mnadhani hii ni uwanja ya nini?
Dada, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shida yoyote hapa.
Kuna shida, kuna shida dada.
Shida yenu ni nini?
Huyu ndugu Musa amepata wenzangu wakifagia. Nimeenda kurusha uchafu, kurudi napata kelele, nashindwa shida iko wapi?
Mmesahau, mmekosa adabu nyinyi. Wewe Brother Musa, rudi hapa, unaenda wapi? Kelele ya nini? Mbona unapiga kelele hapa kanisani?
Ah, hakuna shida.
Kwani siku hizi umekosa adabu wewe?
Hapana.
Kwanza unaenda ndio, kesho nakupea kazi ya Jumapili utafanya. Wewe ndio utakuwa unaenda maji. Na kesho kwa meeting uko nayo hapa ufike, usikose.
Lakini dada, mbona mimi niende maji?
Nimesema hivyo, wewe umekosa adabu.
Sawa.
Ondoka, lakini kesho ufika hapa utakuwa unafanya hiyo kazi.
Sawa.
Na nyinyi kelele kelele.
Yeye ndo mwenyewe.
Hatukuwa tunapiga kelele.
Hapa kelele.
Hata pastor ananiambia enda angalia shida iko wapi. Hebu malizani hapa hii shughuli zenyu basi. Maliza ama mlikuwa mmemaliza kufagia?
Hapana, hatukuwa tumemaliza, ndio tulikuwa tunamalizia.
Hebu malizia hii shughuli.
Sawa.
Sawa.
Na dada, tukimaliza tunaweza enda.
Mkimaliza mtaenda, lakini kesho saa 9 mnaondoka mapema saa 9 mkuu hapa, sawa?
Sawa.
Sawa.
Msikose ushirika.
Sawa dada Naomi.
Tuendeleeni. Mama Manu, mbona una haraka hivi?
Aki nadhani nataka tu niende, niko na shida kiasi na mchungaji.
Shida ni nini?
Wacha tu niende tu mwenyewe atanitatulia shida.
Ni shida yenye naweza kusaidia?
Wewe huwezi.
Haiwezekani. Ai, ni shida kubwa sana.
Yenye pasta tu ndo anaweza.
Siwezi kusaidia kabisa.
Wewe huwezi. Wacha tu niende. Sijasema mchungaji ako ndani.
Ai, yuko ndani, enda atakusaidia. Haya, baadaye.
Harakisha wewe. Harakisha wewe. Harakisha wewe. Unataka kusaidiwa, harakisha hapa wewe.
Huku ni msituni tu.
Harakisha.
Na huku unanipeleka wapi?
Harakisha. Unajua unaenda wapi? Unataka kusaidiwa.
Hata ukinisaidia unanipeleka msituni.
Harakisha. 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 Harakisha.
Wacha tu niende kwa sababu nataka unisaidie.
Harakisha, harakisha. Harakisha twende haraka, unabaki nyuma huko, unajua kuna
Yeah. Kibii! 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 Yeah. Kibii! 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 Babu! Leo tumetembelewa na wageni, umeona?
Kuja hapa haraka.
Na unanipeleka wapi?
Kuja twende wewe. Harakisha, harakisha. Harakisha. Songa hapa hivi. Songa hapa wewe. Simama hapa wewe. Ngoja hapo nakuja wewe. Ngoja hapo narudi.
Nilijua takuja. Nilijua takuja. Hebu shida nini?
Mama anataka usaidizi.
Usaidizi.
Anataka usaidizi.
Usaidizi. Nilijua anataka usaidizi. Nimeona mahali kuna shida. Kuna shida nimeona. Babu! Babu! Walete nini?
Maziwa ya kuku.
Na nini kingine?
Kichwa ya nyoka.
Sawa. Umesikia kijana? Umesikia kijana?
Ndio.
Sawa. Yeah. Shika. Ndio hii. Pelekee. Mpelekee. Na hiyo dawa iko na masharti. Iko na masharti yake. Umesikia? Sharti ya kwanza, mvua isimpate kwa njia. Sharti ya pili, mtu asione hiyo dawa. Sharti ya tatu, asiangalie nyuma. Mpelekee. Enda. Enda. Kibii. Enda. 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 Mpelekee. Kibii. Kibii.
Na huyu mganga hiyo muda yote amekaa huko.
Mama. Dawa ndio hii hapa. Dawa ndio hii hapa. Shikilia hapo wewe. Shikilia haraka. Kesho ulete mbuzi wewe.
Mbuzi?
Ulete mbuzi. Mizimu yataka mbuzi wewe.
Mbuzi tena?
Ulete mbuzi. Nondoka wewe.
Si nilikupea pesa?
Nondoka uende. Uende, tunataka mbuzi, nataka damu.
Damu.
Damu, nataka damu. Enda ukalete mbuzi wewe. Enda ukalete mbuzi.
Sawa.
Enda ukalete mbuzi.
Wewe mjinga aje? Wewe msichana hauna adabu, huna adabu ya kutembea kwa njia.
Kwenda huko sijui mama ulibeba wasiwasi wasiwasi ni ya nini?
Hiki kimekunywa aje?
Sasa haraka haraka ulikuwa unataka wewe umetoka huko sijui uko na wasiwasi ya nini?
Tembea ukienda, tembea vizuri kwa njia. Pumbavu wewe.
Muangalie.
Uone vile unatembea kwa njia.
Hata hauna aibu kwenda huko.
Adabu hao watoto wa siku hizi. Hiyo ndio masharti ulinipea. Dawa yangu itafanya kazi kweli? Na dawa ipo kweli?
Mama. Mama.
Nini? Shida yako nini?
Kabisa kuona mtoto wapi?
Kwani mbona unauliza natoka wapi? Tumeanza adabu saa zingine.
Sawa mama.
Wewe mtoto kuwa na adabu.
Nimeenda.
Mama, nimesahau umenituma nini?
Monica, nilikuwa nimekutuma uchukue majani na sukari. Na kweli wakina Zaka hawajarudi.
Ah, mama, sijawaona kutoka venye wametuacha kaa tumekaa hapo wajarudi.
Ah, watakuwa wameenda wapi?
Siwezi jua sahi.
Ah, muda wamechukua muda.
Yaani Obogo. Obogo amepanga Zama na Matayo kunipiga mimi. Ojwang. Ojwang lazima ni deal na yeye. Ojwang ndiye anapanga njama. Ojwang, tulia bana.
Niaje za
Ni njama gani uko na nyinyi me?
hakuna,
Kaa chini. Nakuuliza kaa chini bana. Ni njama gani mko na mimi?
hakuna, hakuna, hakuna.
Umepanga njama gani na Obwogo?
Matao ndio alikuwa tu anapanga.
Mata, nimesema ni njama gani mko na mimi?
Hakuna.
Tulia. Nimesema tulia. Tulia. Nimesema tulia. Sasa nielezee ni nini mko na njama gani uko na Obwogo?
Matao ndio alikuwa tu anapanga.
Unataka kutoroka, si ndio? Ah, tulia hapo hivyo. Sasa nielezee tu mzuri. Unasikia? Tulia. Sasa niambie. Ni plan gani mko na mimi na Obwogo?
Hakuna kitu tulikuwa tunapanga.
So huwezi sema. Nakuuliza huwezi sema.
Hakuna kitu tulikuwa.
Bana tulia hapa chini. Songa hapa. Kuja hapa. Tulia hapo. Usisonge hapa. Nimesema tulia hapa. Songa hapa. Sasa nielezee.
Matao tu ndio alikuwa.
Mnataka kunipiga, si ndio?
Hapana.
Mimi Zaka. Hauongei? Nimesema ongea bana.
Zak, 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 Zak. Zak, Zak, nini mbaya?
Ngoja.
Nini mbaya? Nini mbaya? Ojwang, nini mbaya?
Hakuna.
Nini mbaya? Nini endelea hapa?
Hawa watu wamepanga kunipiga mimi.
Hapana, hapana, hizo vitu kuongea. Kuja, kuja, kuja. Nini mbaya? Nini mbaya?
Babu. Hawa watu wamepanga kunipiga.
Kwa nini?
Yeye pamoja na Obwogo wanataka kunipiga mimi.
Kwa nini?
Ni familia, issue za familia, wewe umeingia ndani.
Wewe Ojwang, wewe si rafiki ya huyu jamaa? Ha?
Matao ndio anapanga tu kunipiga.
Matayo, nini mbaya? Nini imetokea? Ha?
Wewe.
Nini mbaya? Nini mbaya? Nini mbaya? Eh? Na uko na panga bana. Ha? Nini mbaya? Nini mbaya? We, omba msamaha bana, omba msamaha. Utakatwa, omba msamaha. Omba msamaha.
Pole aje na mko na njama.
Nisamee.
Bana msamee, msamee, msamee tu. Hizi vitu kuongea.
Ni sawa Bobo.
Msamee, msamee.
Wewe ni beshte yangu. Nimekusikia lakini wakataze njama yenye wako na mimi.
Sawa, sawa.
Nimeenda.
Asante.
Niacha. Na anajua hii panga yangu natembeanga nayo. Bugu na sijui na marafiki zake. Cha tu niende lakini hiyo mimi hiyo cha tu niende. Hii vita hii boma haezi peke yake. Haezi. Na leo nataka kufanya kitendo yenye kila mtu atajua niko kwa hiyo boma. Si kila siku ati Zak Zak Zak. Kila kitu Zak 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 Zak, yeye ni nani? Leo pia mimi nataka kujua niko. Bas. Yenye natafutilianga shoka, upepo imeniangukia.